Skuli hii ilianzishwa baada ya kuonekana kwamba kuna haja ya kuwa na skuli international hapa Pemba, kwa sababu skuli za private Pemba zipo, lakini zote ni skuli za kawaida tu, si international kama hii. Kwa hivyo wakaamua watu kwamba waanzishe skuli kama hii international Pemba, ambayo itakuwa na mvuto mkubwa kwa jamii ya watu wa hapa, kwa vile wanaonekana vijana wengi hapa wanaondoka kwenda kutafuta elimu kama hii Unguja, wanakwenda Dar es Salaam, kuna wengine wanakwenda mpaka Kenya. Kuna wazazi mbalimbali hapa wanapeleka watoto wao skuli za Kenya, wanakwenda kusoma ili kupata elimu ambayo kwa wakati huu dunia ndio inayoitaka, elimu ambayo Kiingereza ndio medium of instruction. Kwa hivyo watu wafanya biashara baada ya kugundua hilo kwamba kuna vijana wengi kutoka Pemba wanakwenda katika sehemu mbalimbali za Tanzania na za nchi za jirani mpaka Uganda, basi wakaona kwa nini basi wasije wakaanzisha skuli hii hapa, na badala ya kwenda kule vijana wakawa wanaletwa hapa kusoma. Kwa hivyo ilianza kujengwa skuli hii 2014 mpaka 2015 January ikaanza kufanya kazi. Hata katika ufundishaji wake unatofautiana sana na skuli nyingi za serikali na za private, kwa sababu sisi hapa medium of instruction yetu ni Kiingereza. Kutoka nursery classes basi watoto wanasomeshwa kutumia lugha ya Kiingereza, isipokuwa masomo ya Kiswahili na dini ya Kiislamu na somo la Kiarabu.
Find the area of rectangle, we get length times width. Who can go and write for me a formula of area? Who can go and write for me a formula of area?
I is letter J. J. After letter J is letter K. K is for
Na tunasisitiza kwamba katika maeneo mengine yote yasiyokuwa ya darasani, kwenye corridors, kwenye playgrounds, katika periphery yote ya skuli yetu, lazima watoto waongee Kiingereza. Hatuwaruhusu kabisa kabisa kuongea Kiswahili. Kwa hivyo hiyo inasaidia. Na kwa sababu hiyo basi wanapokuja wazazi kwa sababu nyingine mbalimbali kama kulipa school fees au kuonana watoto wao na mengineyo, wanapokuta hali ya skuli ilivyo na watoto wanavyoongea Kiingereza na walimu wao na wenyewe kwa wenyewe, wanavutika, na kwa hivyo wanawaleta watoto wao kwa wingi.
She is very lazy. Bless all.
What are you talking about?
We were talking about, I told Nahia that class. He falls down.
Ya eneo la skuli wako wanafunzi ambao wanakaa mitaa ya karibu kama Ole Kianga, Kangagani hapa, wanakuja kwa miguu, lakini wanafunzi 85% ya wanafunzi wanakaa katika hayo maeneo ya mbali nilikwambia, Ngwachani, Pujini, Tongoji, Wete, Micheweni na kwingineko. Hao wanakuja kwa mabasi maalum ambayo yamekodiwa na skuli, ambao wanakuja inawachukua mapema kabisa, na basi la mwisho linaingia hapa skuli saa 1:15, saa 1:15 wanafunzi wote wameshafika. Saa 1:20 wanakaa assemble, na mtiririko mzima wa utaratibu wa shule unaendelea. Kwa hivyo hakuna anaochelewa. Na unapofika saa 7 kamili wanafunzi wote wanaondoka, wanarudishwa kwa mabasi yao yale yale ambayo tumekodisha, na wanarudi majumbani kwao bila matatizo yote. Wapo wanafunzi wachache ambao hao tunasema wa darasa la 4, no sorry, darasa la 6 na form 2, wao wanalala hapa kama ni kambi tu katika kipindi hichi kinachokaribiana na mitihani. Wao wanabakia hapa, na kwa hivyo wanapata extra lessons. Baada ya kupata lunch yao wanaendelea na masomo tena ya ziada na kujidurusu na kupumzika kidogo, alafu na kusoma tena mpaka usiku saa 4 wanakwenda kulala. Yaani wakati wowote tutaanzisha boarding Na tunaweza tukawachukua watoto direct hata kama hawana jamaa wakaweza kukaa. Tumo katika mchakato huo wa kutayarisha jengo, tayari kila kitu kimeshatayarishwa, ardhi ya kutosha tunayo ya kuweka majengo hayo. Wakutaka tukwenda kutembeza uione ardhi yote tumenunua kubwa sana, eneo kubwa, na michoro tayari ya jengo ipo, imeshatayarishwa michoro hiyo ya jengo ipo hapa tunayo. Wakati bado kuingiziwa fedha na kujengwa hilo jengo, na jengo linaweza kuchukua hata muda mrefu, pengine miezi mitatu minne imeshakuwa tayari na wanafunzi wakaja. Mtihani wa taifa mwaka 2017. Mwaka 2017 wanafunzi wetu walikuwa ni 18 waliofanya mtihani wa taifa waliokuwa darasa la 6. Katika hao wanafunzi 18 tulipata wanafunzi watatu walipasi katika kiwango cha vipawa, wanafunzi 4 katika michipuo na wanafunzi 11 wakafaulu. Katika darasa zima hakuna mwanafunzi aliyofeli. Mwaka wa pili yake 2018 tulifanya vile vile mtihani wa taifa wa darasa la 6, ambao wale walikuwa darasa la 5 mwaka 2017, mwaka 2018 wamekuwa darasa la 6. Hapa tukapata michepuo wanafunzi 6. Tulizidi kidogo ukilinganisha na mwaka jana, mwaka uliopita ule ambao ulikuwa ni 4. Na waliopasi ni 14 ambao wanafunzi wote walikuwa ni 20 na hakuna aliyefeli. Ya nasari hata madarasa mengine wanaweza kuanza kuleta majina yao. Washaanza kuja wazazi mbalimbali hapa kuchukua fomu. Unanunua fomu hapa, alafu unaijaza fomu ile, unapewa maelekezo ya kutosha kuhusu malipo, na malipo yetu ni mazuri tu, haya si makubwa kiasi hicho. Basi wanakuja, unajaza fomu, tunakupokelea na inayotakiwa. Januari tunaanza masomo yetu. Januari mosi siku zote tunakuwa tunaanza masomo yetu na watoto wanakuja. Lakini wanafunzi wote watakaokuja wapya, kwanza tunawafanyia interview, tunawaangalia wanao uwezo wa kukaa darasa gani. Akija mzazi akisema mtoto wangu nimekuja naye huyu anatoka skuli kadhaa, yuko darasa la 5 kule, sasa hivi aingia darasa la 6, sisi tunamuitikia, lakini tunamfanyia interview mwanafunzi, tunamwangalia kama kweli anafaa kwenda darasa la 6 anakwenda. Kama tunahisi bado abakie darasa la 5, tunamwambia mzazi kwamba mtoto wako tunahisi bado abakie darasa la 5, kumpeleka darasa la 6 ni kupotezea muda. Kwa hivyo tunabakisha darasa la 5 anasoma, lakini hatukatai mwanafunzi yoyote. Interview haina maana tunamkataa mwanafunzi. Interview maana yake ni kuweza kumweka mwanafunzi katika darasa ambalo anafaa.